Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo tutakuletea mahojiano ya mwendelezo kama ambavyo tulifanya kipindi kilichopita tukizungumza na dereva ambaye anasafiri kwenda nchi mbalimbali nje ya Tanzania. Leo tutazungumzia swala zima la namna ambavyo aliweza kuokoka katika ajali moja huko nchini Zambia. Atafafanua kinagaubaga ilikuwaje na ajali zinatokeaje na madereva wanajiokoa vipi. Baki nasi hapa hapa mpaka mwisho wa kipindi chetu. Dereva, kwa mtazamaji ambaye hakufahamu unaitwa nani, yeye ili aweze kukufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Saidi Ali Kayoka, ni dereva wa muda mrefu.
Dereva muda mrefu.
Ndio.
Kipindi kilichopita tulizungumzia swala zima la safari ulivyoendelea nchini Kongo na ulielezea kwamba ulienda vile vile nchi ya Zambia. Hebu tuambie nchi ya Zambia ni nchi ya namna gani?
Nchi ya Zambia hali kulivyo haitofautiani sana na Tanzania, ila kihali fulani kidogo tuna tofauti kidogo sana.
Tuambie sisi ambao hatujui namna gani udereva unakuwa na changamoto hususani kwenye swala zima la ajali, maana ajali inapotokea lawama zote ni kwa dereva. Hebu tuambie mazingira ya ajali barabarani yanakuwaje?
Nikwambie kitu kimoja, ajali nyingi zinatokea haswa haswa, asilimia kubwa ni uzembe kweli wa madereva.
Asilimia kubwa ni uzembe wa madereva.
Ndio.
Kivipi yani?
Kwa mfano, unapokwenda kwanza, kuna jinsi ya kuendesha katika unavyoendesha magari, kuna aina tatu. Yaani kwa sisi madereva kuna kila wakati, kila sekunde kuna kitu tunasema kutabiri. Unapokwenda unasema kwamba je, hapa mbele kukoje kutokana na hali ya hewa. Ina maana ni defensing driving, yani katika udereva wa kujihami
Kwa hiyo unapoendesha lazima ujame kusema hapa linaweza ikatokea lolote lile.
lolote lile, na ndio unapokuwa unajihami ndipo unaitwa udereva wa kujihami, na ndio wengi tunashindwa kutambua kwamba kwa nini unatakiwa dereva uwe unajihami, kwa sababu lazima ukadirie hapa hali ya hewa niliyokuwa nayo, ili eneo liko aina gani, lina watu gani, lina vya aina gani ya mazingira, na ndio maana tunasema lazima uwe ni udereva wa kutabiri
Hebu tuambie wewe umewahi kupata ajali kwenye kazi yako hii ya udereva?
zaidi ya mara moja.
Zaidi ya mara moja.
Mara ya kwanza ilikuwa ni kweli uzembe wetu. Sisi tulitoka hapa Dar es Salaam kwenda Lusaka tukiwa na gari aina ya Fuso na dereva tulikuwa wawili.
Mlikuwa wawili ndani ya gari.
Ndio. Na tulitoka hapa tumepakia mzigo wa transit na tumetoka vizuri hapa moja kwa moja mpaka boda pale, tumefanya checking, wale wamefanya kila kitu chao. Sasa tulivyotoka pale saa 11 tumeanza ya jioni, tumeanza safari ya kuelekea Lusaka. Tumekwenda kama kilomita 600, mji mmoja unaitwa Serenje. Pale unajua kipindi kilomita 600 sio chache. Tumekaa pale tufika kama saa 8 ya usiku. Saa 8 ya usiku tulikuwa na mwenye mzigo. Yule mwenye mzigo alikuwa na gari ndogo ambayo amenunua ni huko, kwa hiyo inakwenda zake Zambia ikatumike, na yule mwenye mfanyabiashara ni Mtanzania. Tulipofika pale saa 8 ile akatuambia, jamani, pumzikeni madereva. Tukamjibu kwamba unajua sisi mchana tumeshalala, kwa hiyo hatuoni sababu ya kupumzika hapa.
Kwa hiyo ilikuwa ni saa 8 za usiku, sio saa 8 za mchana.
Saa 8 ya usiku.
Ya usiku.
Ehe. Kweli yule dereva yule mwenye mzigo na dereva wa gari ndogo alilala, sisi tukaondoka na safari. Tumekwenda muda kama wa mwendo wa kilomita 100 na hivi. Ilikuwa pale kutoka pale Serenje kwenda Kapiri Mposhi kuna kilomita kama 200. Sisi tulibakiza kilomita 20 kufika Kapiri Mposhi.
Yaani kilomita 20 tu peke yake.
Kufika Kapiri Mposhi pale ndipo ilipotokea ajali. Ajali ilitokea vipi? Wakati tunakwenda tulikuwa tuna mle tuna Big G, kipindi hicho mimi navuta sigara na mwenzangu anavuta sigara, tunaongea, tunakwenda, tunaongea, tunaongea. Tulipofika kipande kilichobaki kilomita 20, kuna mji mmoja unaitwa Nyashimba kule Zambia. Nadhani madereva wana usafiri wanaujua. Pale tulipofika nyuma kidogo ya ule mji, katika maongezi, bahati mbaya yeye mwenzangu ndio alikuwa anaendesha, tukazimika wote.
Yaani unavyosema mkazimika ilikuwaje?
Nikimaanisha maana yake tulishikwa na usingizi wa ghafla.
Yaani usingizi ukawa ghafla.
Basi mimi nilipokuja kutamaki kushtuka, gari inaelekea msituni.
Eh bwana, yaani mnakuja kushtuka mnakuta gari inaelekea msituni.
Msituni, yani nikamwambia mwenzangu, halo, tunaangusha gari ya watu. Alipokuja kushtuka, badala ya kushtuka ile mimi nilivyomwambia tunaangusha gari, kwa kuwa alikuwa anasinzia, akakanyaga moto zaidi. Alivyoona kule alivyokata kurudi barabarani, alirudi na moto mwingi. Gari kahama barabara ikaenda upande wa pili. Ilivyotaka kuirudisha upande wa pili, ilikata zile Henga za bodi. Kwa hiyo
Kwa hiyo gari manake ikapinduka
ina maana ililala ikaanguka. Sasa kilichokuja kutokea ilikuwa ile muda majira ya saa 11:30, ina maana saa 12 kasoro kuja ni asubuhi, asubuhi ya alfajiri.
alfajiri hiyo.
Basi pale sekunde, bahati mbaya walikuja watu pale, mimi nilivyoona ile hali, kwa sababu na uzoefu, nikamwambia dereva mwenzangu, shuka haraka tuchukue. Mimi nilichukua tairiva, yeye nikamwambia achukue kibidihendo kwa ajili ya kujihami. Na kweli sekunde chache walikuja Wazambia pale, sio kwamba walikuja kusaidia, lengo lao walikuja kupola. Walivyokuja pale, mimi nikamwambia hapa marufuku kusogelea mtu. Oh, vipi? Kwa sababu alikuwa na nini? Nikamwambia mimi nishapiga simu polisi. Basi wakakaa pembeni. Baada ya sekunde muda kama robo saa hivi, mwenye mzigo, kwa sababu alikuwa wenzetu wamelala nyuma, wakawa wanakuja. Fika pale wakakuta gari imeanguka, mzigo, bahati nzuri mzigo haukumwagika. Basi
Wewe kwenye gari mlibeba mzigo gani?
ilikuwa mzigo wa nguo, nguo hizi za kike, nguo za mablanketi na vitu vitu tu, nguo za nini.
Wakati gari inaelekea polini, wewe kwenye akili yako kilikuja kitu gani kusema ndo nakufa, ama yani kitu gani kilikujia gari wakati inaelekea polini?
Unajua, nikueleze kama dereva, kufa pale unakuja baadaye, kwa sababu pale nilichokuwa tu ni kuomba Mungu yule afanye vile, na kweli tulifanikiwa kuirudisha barabara, lakini baada ya kurudi barabarani, lakini kwa kuwa alikuwa ameshtuka, mguu kwenye accelerator ulikuwa haukutoka. Kwa hiyo ikawa gari aliongeza moto, ikawa inahama kutoka upande mwingine kwenda upande mwingine. Matokeo yake ndio ile, baada ya kurudisha zile, kwa kuwa henka za upande mmoja zilikatika, gari kalala upande wa pili pembeni ya barabara.
Ajali ikatokea, watu wakajaa. Nia yao sio kuwasaidia, lengo lao lilikuwa kuwazuru.
Ni kutupola, nia yao wao ilikuwa kutupola ule mzigo.
Manake wangefika pale wangenyang'anya kila kitu, wangeondoka nacho.
Ndio maana yake.
Sasa jambo kama linavyojitokeza, hasara inakuwa kwa nani?
Pale ilikuwa kiustaarabu, ilitakiwa sisi bosi wetu sisi awajibike. Mwenye gari ndio alitakiwa awajibike kwa sababu hajatimiza malengo, yani hatujaufikisha ule mzigo kwa mhusika.
Lakini bosi aliwaambia mlale, nyinyi mkagoma.
Ndio maana yake nimekwambia kwamba sisi tuliwajibika kwa sababu ya uzembe wa kwetu sisi. Ndio maana nakwambia mara nyingi ajali nyingi asilimia kubwa huwa ni uzembe wa dereva.
Manake hiyo ulikuwa ni uzembe wa nyinyi madereva.
Ni kweli kabisa, huu nilikuwa ni uzembe wetu sisi, na ndio maana nilisema kwamba ilibidi bosi awajibike, bosi wetu sisi. Lakini kwa bahati nzuri yule mama alikuwa mstaarabu, akaa pale, wakaitwa custom pale, tukuja, kwa sababu ulikuwa mzigo ushalipiwa, ulikuwa upande wa Zambia, ikachukuliwa tu fuso nyingine ikapakia. Sisi tukafanya utaratibu mwingine wa kuinua ile gari na kupata hifadhi nyingine.
Umezungumzia pia kuna ajali nyingine ambayo ninyi iliwatokea tena, na hiyo ajali ya pili iliwatokea nchi gani?
Hii ilikuwa Malawi.
Ilikuwa Malawi. Na kwenyewe ilikuwa kwenye safari hizo hizo.
Ndio ilikuwa Malawi. Kule ilikuwa safari hizo za transit. Siku tulipakia betri kutoka Dar es Salaam. Kipindi kile na mimi sikuwa mimi naendesha gari, alikuwa dereva mwenzangu mwingine. Tulivyokwenda sasa, mimi kipindi kile mimi nilikuwa mzoefu wa
Maanake ulikuwa unajua njia.
njia vizuri tu. Sasa kitu nilichokosea mimi kumuelekeza yule jamaa, kumsomea ramani mapema, ndio nilichofeli.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, kipande hiki cha ajali ya Malawi tutaendelea nacho wakati ujao, na dereva atatuambia nini kilitokea kwenye hiyo ajali ya Malawi, maana inaonekana ni ajali ambayo ilikuwa imetokea kwa hatari zaidi kuliko ile ya Zambia.